Ufalme wa Mungu. Put a mark on the kingdom of God. Weka alama, alama. Weka alama kwenye ufalme wa Mungu. Weka alama. Mwambie mwenzako, weka alama kwenye ufalme wa Mungu. Naposema alama, si mnajua jamani? Chochote unachokifanya kwenye ufalme wa Mungu tayari ni alama. Chochote unachokifanya kwenye ufalme wa Mungu ni kumbukumbu. Kwenye msemo mwingine ambao ni mwepesi kwako, sema hivi, weka kumbukumbu kwenye ufalme wa Mungu. Hiyo itakuwa nzuri zaidi. Hiyo ni mark. Ukiweka kumbukumbu itakuwa nzuri zaidi. Weka kumbukumbu kwenye ufalme wa nani? Wa Mungu. Kitabu cha Marko sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 9. Unajua kwenye ufalme wa Mungu ukisoma hapo kuna watu wanaovunja wenzao moyo wanapofanya vizuri kwenye ufalme wa Mungu. Jamani, amina. Kuna watu ambao wanawavunja wenzao moyo wanapofanya kwenye ufalme wa nani? Wa Mungu. Yaani wanakudiscourage. Sasa wewe jiulize, huyu mama anafanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu, lakini wapo watu ambao wananungunika kwa sababu afanya kitu kizuri. Hajakosea, hajatukana, lakini afanya kitu kizuri, lakini kuna watu wanaomvuta kwamba ehe.
Wakamnung'unikia sana.
Wewe jiulize, wakamnungunikia kwa sababu gani? Ujue ametoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Wanamvuta, wanavunja moyo, alafu wanamnungunikia sana. Ehe.
Yesu akasema, mwacheni, mbona mnamtaabisha? Amenitendea kazi njema. Maana ninyi nyote mna matajiri pamoja nanyi, na kila mpendapo mwaweza kuwatendea mema, lakini mimi hamnami chochote.
Eh.
Ametenda alivyoweza, ametangulia mpaka mlimani mwa kuandika andiko. Amin nawaambia, kila ihubiriwapo Injili katika
Kila ihubiriwapo injili katika ulimwengu huu
unabii aliyotenda huyo itatajwa kwa kumbukumbu lake.
kwa kumbukumbu. Ndio maana tunasema hivi, weka kumbukumbu, weka alama kwenye ufalme wa Mungu. Semeni amina. Nisaidie, mwambie mwenzako, weka kumbukumbu kwenye ufalme wa Mungu. Jumapili ya leo tunaenda kuwa na ahadi ya maendeleo ya kanisa kwa awamu ya kwanza katika mwaka 2022. Na tunaweka ahadi mbili, mwezi wa 3 mpaka wa 6, alafu wa 7 mpaka tunapumzika kidogo, tunafanya wa 9 mpaka 11, tunaachana na mambo mengine, alafu tunamaliza mwaka salama. Mshangilie Bwana Yesu. Na Mungu amekuwa mwema sana. Mungu amekuwa mtetezi. Mungu amekuwa kimbilio na Mungu amekuwa msaada. Ili niweze kuweka kumbukumbu mbele za Bwana, kuna mambo ambayo lazima niyaelewe. Jamani, haleluya. Jambo la kwanza, lazima niweke kusudio. Lazima niweke kusudio. Huwezi kufanya chochote kwenye ufalme wa Mungu kama hujaweka kusudi au kusudio. Jamani, amina wa baba na wa mama. Amina kanisa la Bwana. Usipoweka kusudio, usipoweka dhamirio, huwezi kufanya jambo lolote. Na kama ukiahidi kwa sababu wengine wanaahidi, utafanya bora ni yeye. Huyu mama ambaye tumesoma habari zake alifanya kitu cha tofauti kwa sababu aliweka kusudio. Watu wengi kwenye ufalme wa Mungu wanafanya mambo yanayofanana, mambo ya kawaida kawaida, kwa sababu hawajaweka kusudi. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, ewe mpendwa unanisikiliza, lazima tufanye mambo ya tofauti, lazima tufanye mambo ambayo yataweka kumbukumbu njema mbele za ufalme wa Bwana. Hata ukifa, vizazi vyako, ukoo wako utakumbukwa mbele za Bwana. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Huwa kila siku anasema hivi, na ibada ya kwanza niliwakumbusha, ili uweze kufanya kumbukumbu njema na ili uweze kufanya kuweka ahadi yote kwenye maendeleo ya kanisa, lazima nikukumbushe mambo yafuatayo. Moja, nini maana ya kanisa? Nini maana ya kanisa? Nini maana ya kanisa? Kanisa lina tafasiri nyingi, lakini naweza nikasema kanisa Kanisa ni taasisi kama taasisi nyingine. Kanisa ni mtu aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni jengo la kuabudia. Kwa hiyo ziko tafasiri mbalimbali, lakini mwisho wa yote tunapata mjumuiko wa tafasiri mbili. Kanisa kama taasisi maana yake lina mifumo, lina taratibu, lina uongozi, lina maono, lina mikakati, lina taratibu na mahitaji mbalimbali. Ndio maana ni taasisi kama taasisi nyingine. Semeni amina basi. Lina mifumo, lina taratibu, lina mikakati, lina miongozo, lina maono, ndio maana inaitwa taasisi. Lina mifumo, lina taratibu, lina mikakati, lina maono, ndio maana inaitwa taasisi. Kanisa kama letu lina maono, lina mifumo, lina taratibu, lina mikakati, lina ratiba mbalimbali na lina mahitaji kadha wa kadha ambayo yanakuwepo ili liitwe shirika katika kuliendeleza. Semeni amina wapendwa. Lakini kanisa ni kiumbe, ni tunasema ni organism, ni kiumbe ambacho kinakuwa hatua kwa hatua. Tunatembea kanisa likuwe kiroho, likuwe kiidadi, likuwe kiuchumi, likuwe kimaendeleo. Na kukuaje kiroho ni kila muamini ambaye Yesu Kristo feka Bwana Mwokozi wa maisha yake, anayeponya, anayeokoa, anayesamehe dhambi, anayerehemu, anayebadilisha historia ya watu, na kila mtu binafsi amjue Mungu kama yeye, kama binafsi Mungu wake anayemtendea miujiza, sio Mungu wa jumuiya. Semeni amina wapendwa. Lakini kanisa kama kanisa ni mtu mmoja mmoja. Ni wewe ni kanisa, mimi ni kanisa. Wewe ni mwili wa Kristo. Wewe upo kwa ajili ya kumwabudu, wewe kwa ajili ya kumtukuza. Wewe upo duniani si kwa sala, bali kwa ajili ya kutimiza kusudi la nani? Mwambie mwenzako wewe ni kanisa. Jamani, haleluya. Sasa kanisa kama taasisi, sisi tuna mifumo, tuna mambo tunasema kanisa la kienyeji. Kanisa la nini? Indigenous Church, ambayo ina mambo mengi kama matano, lakini mambo matatu yanafanya kazi. Linajitawala lenyewe, linajieleza lenyewe, linajitegemeza lenyewe. Linajitawalaje? Kuna uongozi wake. Uongozi una maono, uongozi una mipango, uongozi una mikakati, uongozi una mifumo fulani. Kuna wazee, kuna wasemaji, kuna viongozi wa maeneo, viongozi wa idara, mchungaji kiongozi, wasaidizi, waumini. Kanisa linajitawala lenyewe. Haleluya. Maana kanisa hilo hilo, kila muumini ni sehemu ya kanisa. Awe mgeni asiwe mgeni, awe msomi asiwe msomi, awe ameoa au hajaoa, awe ameolewa au hajaolewa, wote ni watu wa muhimu ndani ya ufalme wa Mungu. Semeni amina. Lakini kanisa linajitegemeza lenyewe. Linajitegemezaje lenyewe? Kwa kutoa fungu la kumi. Ndio maana karibu wiki tatu zilizopita nimefundisha fungu la kumi. Ni kwa kutoa sadaka, kwa kutoa michango, kwa kulipenda kanisa, kwa kulihudhuria kanisa. Mshirika wa kweli lazima alitegemeze kanisa, yeye kama ndiye mfadhili namba moja. Sema amina. Mwambie mwenzako wewe ndio mfadhili wa kanisa hili. Mwambie basi wewe ndio mfadhili wa kanisa hili. Jamani, haleluya. Jambo la kwanza, ili uweze kuweka alama au kumbukumbu, lazima uwe na kusudio. Jambo la pili, lazima uhusike, yaani ujisikie kuhusika. Jambo la pili, lazima uhusike, ukusudie kuhusika. Kuhusika kwamba kanisa ni langu, kanisa ni la kila muumini. Kanisa sio mali ya mchungaji, sio ya wazee wa kanisa, sio ya washirika wa siku nyingi. Kanisa ni mali yetu sisi wote. Bali kwa mfumo mwingine, kila muumini awe mzalendo, alipende kanisa, aliombee, Wetu lazima ahusike. Haleluya! Jamani, tuko pamoja wapendwa? Jambo la tatu, kushiriki kwa vitendo. Kushiriki kwa vitendo, ili uweze kuweka alama kumbukumbu ya ufalme wa Mungu, lazima nishiriki kwa vitendo. Lazima nishiriki kwa vitendo.